Kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu kutoka nchini Irani, Ayatollah Sayyid Mojtaba Khamenei amesisitiza tena msimamo wa nchi hiyo kuendelea kuunga mkono harakati za upinzani dhidi ya Marekani na Israel. Katika ujumbe aliotuma kwa katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon, Sheikh Naim Qassem, kiongozi huyo alitoa shukrani kwa salamu za rambirambi na utii pamoja na mshikamano ulioonyeshwa na wananchi wa kundi hilo. Ayatollah Khamenei alisema kuwa uthabiti, uvumilivu na subira katika kukabiliana na maadui wakubwa wa ulimwengu wa Kiislamu, akiwataja Marekani na Israel, ndizo zilikuwa sifa kuu za kiongozi wa zamani Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, na anasema aliongoza kuwa njia hiyo ya mapambano imeendelea kwa miaka mingi ya uongozi na kwamba kujitolea kwa viongozi mbalimbali ikiwemo Qassem Soleimani ni ushahidi wa uhalali wa msimamo huo. Amesema historia ya harakati za upinzani umejengwa juu ya mapambano ya ujasiri na roho ya kujitoa mhanga, huku viongozi wake wakitangulia mstari wa mbele bila kuogopa vitisho. Aliwataja viongozi kama Lakbeg Halab, Abbas al-Musawi, Hassan Nasrallah na Hashim Safieddine kuwa mfano wa njia hiyo. Akimwelezea Sheikh Naim Qassem, Khamenei alisema kwamba kutokana na uzoefu wake katika mstari wa mbele wa mapambano nchini Lebanon, sasa ana jukumu la kuongoza katika kipindi nyeti na muhimu. Alieleza matumaini kuwa ataweza kukwamisha mipango ya Israeli na kurejesha utulivu pamoja na heshima kwa wananchi wa Lebanon. Kiongozi huyo alihitimisha kwa kusisitiza kuwa sera ya kudumu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani itaendelea kuwa ni kuunga mkono harakati za upinzani dhidi ya kile alichokiita adui wa Kizayuni na Marekani. Aidha, alimshukuru katibu mkuu huyo wa Hezbollah kwa salamu zake na kumtakia mafanikio na heshima yeye pamoja na wanachama wote wa harakati hiyo.